Nairobi.
Hakimu wa mahakama ya JKIA Irene Gichobi amekubali ombi la polisi la kumzuilia kwa siku 30 Isaac Kuria ambaye ni mshukiwa wa mauaji ya mbunge wa Kasipul Charles Ong'ondo Were. Kwa mujibu wa uchunguzi wa polisi, inaaminika kuwa Kuria ndiye mshukiwa mkuu katika mauaji hayo. Huku hayo yakijiri, naibu gavana wa kaunti ya Homabay Oyugi Magwanga amesema kuwa maisha yake yamo hatarini baada ya magari yake kuvamiwa kwa risasi na watu wasiojulikana. Mwanahabari wetu Fred Kagonye na mengi zaidi.
Polisi wamepewa idhini kuhusu ombi lao la kumzuia kwa siku 30 Isaac Kuria kwa jina la utani Kush, ambaye anaaminika kuwa mshukiwa mkuu katika mauaji ya kinyama ya mbunge wa Kasipul Charles Ong'ondo Were tarehe 30 mwezi wa Aprili. Hakimu wa mahakama ya JKIA Irene Gichobi alikubali ombi hilo, hii ikileta idadi ya washukiwa waliotiwa mbaroni hadi 11.
It is important to ensure that the respondent is kept in custody for his own safety and time within which tempers will have cooled down. Consequently, the application by the applicant to detain the respondent at Kasarani Police Station is hereby allowed, but for 30 calendar days in the first instance.
Kwa mujibu wa Kachero anayechunguza kesi hiyo Ruben Mwaniki, Kuria alitiwa mbaroni katika eneo la Isebania mpakani mwa Kenya na Tanzania akiwa kwenye harakati za kutoroka. Uchunguzi wa DCI unaonyesha kuwa kuna uwezekano kuwa Kuria ndiye aliyekuwa katika pikipiki iliyomvizia Were kutoka maeneo ya Bunge hadi barabara ya Valley Road alipopigwa risasi na kuuawa na abiria wa pikipiki hiyo. Afisa Mwaniki anasema kuwa pia kuna uwezekano Kuria alilipwa ili kutekeleza mauaji hayo, kwani imebainika kuwa aliwasiliana na washukiwa wengine ambao kwa sasa pia wametiwa nguvuni. Kwingineko, naibu gavana wa Homabay Oyugi Magwanga anadai kuwa maisha yake yako hatarini baada ya magari yake kuvamiwa na watu wasiojulikana.
Before yesterday's incidents, I'd already received some threats, of which I didn't take seriously, and I didn't also know that it would happen so soon, like yesterday.
Oyugi pia alidai kuwa alikosa kuhudhuria mazishi ya mwenda zake mbunge wa Kasipul Were, kwani alipata ripoti za njama ya kuvamiwa.
In light of the office I hold and the increasingly worrisome trend of political violence, especially the targeting of leaders in Kasipul constituency, this attack is not only alarming but deeply troubling.
Naibu gavana huyo aliripoti kisa hicho kwa polisi, huku kamanda wa polisi katika kaunti hiyo Lawrence Koilem akithibitisha tayari uchunguzi umeanzishwa. Fred Kagonye, KTN, Nairobi.